Tuelekee mkoani Tanga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo hii ameagiza mikoa 12 nchini kuanza kilimo cha mkonge ili kurejesha hadhi ya zao hilo. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na wadau wa mkonge pamoja na wakuu wa mikoa hiyo ambayo inalima mikonge hapa nchini. Taarifa zaidi na Alpha Wawa.
Waziri Mkuu ambaye yuko mkoani Tanga kwa ziara ya kikazi ya kukagua utekelezaji wa maagizo aliyotoa kuhusu mali za bodi ya mkonge nchini zilizorejeshwa serikalini, amesema mkonge una faida kubwa ikiwemo uzalishaji wa kamba, gesi, mbolea na chakula cha mifugo.
Na faida nyingine chungu nzima. Lakini sisi bado tunahangaika na kitu kimoja tu, nyuzi tu. Yale maji tunayatupa huko, tunapeleka kwenye shimo huko, na uchafu uchafu tunauzoa tunatupa huko, tunadhani hauna tija. Hapana. Bodi ya mkonge, nendeni mfuatilie na faida zile zote zile, ili mkulima wa mkonge anufaike.
Aidha, amezitaka taasisi za fedha ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na wataalamu wa kilimo kuwawezesha wakulima kuzalisha zao la mkonge kwa ufanisi zaidi.
Maafisa kilimo waliojaa pale makao makuu ya wilaya, peleka vijijini wakasaidie kulima mkonge. Hakuna kukaa pale ofisini, wasijaejae mle ndani, waende kuliko na mashamba, waende waliko wakulima, wawasaidie namna kuandaa shamba, wawasaidie upatikanaji wa mbegu, wawasaidie namna kupata madawa, wawasaidie namna kulima vizuri pamoja na masoko yake.
Kwa upande wake, naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba amesema wizara hiyo imejipanga vyema kuongeza uzalishaji wa zao hilo katika mikoa ya Shinyanga na Mwanza, ambapo kwa sasa mkonge unalimwa kwa wingi katika mikoa ya Tanga, Morogoro, Pwani na Kilimanjaro.
Tumeshaweza kuanza mikakati mbalimbali na mmojawapo kwamba ni kuanza kufufua zao hili la mkonge kwenye mikoa yote 12 ambayo inalima mkonge, lakini tumeanzia na mikoa hii mitano ambao lengo letu ni kuongeza uzalishaji wa zao la mkonge ndani ya miaka 4 kuanzia mwaka huu 2020 mpaka 24 25 tufikie tani 120,000.
Awali waziri mkuu amezindua jengo la ofisi za bodi ya mkonge na kusema ofisi hizo zitakuwa makao makuu ya bodi ya mkonge Tanzania, huku akikemea hila zilizotumika kuliuza jengo hilo kwa bei ya kutupa. Katika ziara hiyo, waziri mkuu ametembelea kituo cha utafiti wa kilimo cha Mlingano kilichopo wilayani Muheza na kusema vituo hivyo vitajenga uwezo ili kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Alpha Wawa, TBC.